Ehe, niambie shoga yangu. Sasa nikuandalie kinywaji gani eh? Huku naendelea kuandaa chakula. Ili tukimaliza hapa tukae tuanze kuongea, maana hatujaonana siku nyingi sana. Si unajua tena? Yaani tumemisiana kwa kweli. We nawe embu acha kujichosha. Kama kuna maji, juisi au soda we nipe. Mimi nitakunywa tu chochote utakachoniletea. Mambo ya kujipikirisha hebu achana nayo bwana. Kaa hapa tuongee. Nina mengi sana kuongea na wewe. Haya bwana shoga yangu, wewe kuletee basi juisi. Maana nilitengeneza juisi leo asubuhi, itakuwa ni bado tu ni fresh. Kwa hiyo hutaki mambo ya chakula sijui nini unavyojishaua sasa. Nakuja sasa hivi. Asante kwa juisi rafiki yangu, nimekata kiu sasa. Niambie vipi maisha yenu ya hapa, mnaendeleaje na shemeji? Mko poa lakini maana kwa kweli sisi tuko poa, tunamshukuru Mungu kabisa. Ila huo mguno ndio sijauelewa. Unamaanisha nini sasa kunigunia hivyo? Ah, si wewe mambo yako bwana. Wewe na ndugu zako unavyowaendekeza. Yaani, sielewi kabisa. Vipi bado sasa hivi bado wanakusumbua? Siku zote bado wanakusumbua mpaka leo? Maana hujani update kabisa, imekuwaje? Au wameacha? Ah, kumbe ni hilo. Ah, kuhusu nyumbani, na wenyewe naendelea vizuri, namshukuru Mungu wote wazima, ndugu zangu wote wazima. Ila usema upande ule wa kuniomba si pesa, no, hawajaacha, bado wanaendelea kuniomba. Nikiwa nayo huwa nawapa. Hivyo hivyo maisha yanaendelea. Siwezi kuwatupa jamani, wale ni ndugu zangu, shoga yangu. Nitawatupaje sasa? Hapana Rosie, simaanishi watupe, ni kweli ni ndugu zako. Lakini sasa wanapozidi inabidi waambiwe ukweli. Sasa wewe kila kitu wanakuomba wewe. Mtu pia hauna kazi. Ingekuwa una kazi angalau. Sasa wewe unamtegemea mume wako. Huoni kwamba mume wako atakuchoka mapema? Inabidi saa nyingine ujifikirie, ujiongeze. Yaani waache kukusumbua namna hiyo. Ingekuwa tu unafanya kazi afadhali. Ungekuwa unatoa hela yako mfukoni. Sasa wewe kazi huna. Mpaka wakikuomba ukamwombe na wewe mume wako. Unafikiri hilo swala mume wako atakuwa analifurahia kila siku? Hata kama anakupa, sio siku zote atakuwa anafurahia. Eh? Na hawezi kukwambia uache si nini kumwambia. Lazima atakwambia, lakini moyoni lazima tu atakuwa anaumia na hawezi kukwambia shoga yangu. Jiongeze. Uyasemayo ni kweli rafiki yangu, lakini nikikaa nikifikiria pia nakuwa nakosa jibu. Nifanyeje sasa? Siwezi kumjibu mama vibaya au kumwambia sijui asiwe ananiomba pesa au baba au hata hao ndugu zangu wengine. Yaani najikuta tu nikikaa nikifikiria niwaambie labda sina. Nikikaa peke yangu naanza kujiuliza tena hivi, kwa nini nimemwambia vile? Basi najishusha, naenda tena kwa mume wangu namueleza shida. Hivyo hivyo, yaani si nipoje. Nishazoea sijui. Pole sana jamani rafiki yangu Rose. Yaani lao ndugu zako unajua wamezidi. Si wajishughulishe eh? Yaani wanakutegemea tu wewe. Kwani wewe ndo mtoto pekee? Sio na watoto wengine. Na wao pia afu wameshaolewa. Wana familia zao. Wajiongeze, wasikutegemee wewe. Tuassume labda mume wako angekuwa hana uwezo. Ungekuwa anakuomba nini sasa? Yaani ndo hapo shoga yangu, mimi pia huwa nakaa nakosa jibu. Kwa hiyo kwa sababu nimebahatika labda kupata mume ambaye ana uwezo, labda mimi Mungu ndio aliyenichagua niwe nawasaidia ndugu zangu na wao wazazi wangu ili wasiteseke. Si unajua tena maisha ni kusaidiana. Huwezi uka una uwezo afu ukaona watu wanateseka ukawaacha. Si unajua tena. Mimi nawapenda sana familia yangu, siwezi kuitupa, labda siku ambayo sina kabisa kweli sina na mume wangu pia hana. Hapo nitaweza nikawaambia kweli sina, lakini kabisa najua ninayo pesa kwenye account kama mume wangu ameniwekea, alafu nisiwape, roho itaniuma sana. Aisee, saa nyingine ni kweli lakini inabidi kupambana nao hivyo hivyo. Hatuwezi kuwatupa kwa sababu ni ndugu ambao tumekuwa nao pamoja. Inabidi tu tukubaliane na hali. Da, ila ni wakati mgumu sana unapitia shoga yangu. Vipi kuhusu chuo? Vipi utaendelea na chuo au ndo sasa hivi unatafuta kazi? Au hautaki kutafuta kazi shoga yangu? Kila kitu unacho eh? Umekosa nini sasa? Sasa hayo ni majungu shoga yangu. Sasa yote yametoka wapi hayo eh? Eti mume wangu ana kila kitu. Kwa hiyo kama ana kila kitu mimi ndo nisijishughulishe jamani? Sasa hivi si hapa tu bado mwanzo wa ndoa jamani. Itabidi na mimi nianze kutafuta kazi. Ila kuhusu kazi mume wangu aliniambia nisitafute kazi. Nikiwa tayari atanipa kazi kwenye kampuni yake. Hilo tu ndo namshukuru Mungu. Na mimi niwe naacha kumuombaomba pesa. Niwe na pesa yangu ya peke yangu. Si unajua tena jamani.
Wow jamani, hongera sana. Yaani ningekuwa na mimi naweza kupata kazi hapo kwenye kampuni, ningefurahi sana. Maana nishazunguka na CV yangu hadi nishachoka. Yaani sasa hivi nipo nyumbani tu. Bora wewe shoga yangu, ukijisikia kufanya kazi mume wako anakuajiri. Hadi raha. Hey baby, vipi umeshindaje leo? Pole na kazi. Asante sana baby, nashukuru sana. Mi nimeshinda salama kabisa, sijui wewe. Umezidi kuwa mpweke kama kawaida yako au sio? Wala hata baby, yaani leo nimefurahi kweli maana alikuja rafiki yangu Florence, si unamfahamu Florence? Ndio nilikuwa naye hapa, yaani nimeenjoy kweli maana tulikuwa tujaonana siku nyingi. Zaidi ya kuongea tu kwenye simu. Kwa hiyo siku ya leo nimeshinda tu vizuri, sijawa mpweke kabisa. Wow, kumbe hongera sana kwa hilo. Nilidhani basi umekuwa mpweke nikawa nakuonea tu huruma. Maana kukaa peke yako nako ni shida. Vipi Florence anasemaje? Ya, namkumbuka vizuri tu rafiki yako yule. Mko vizuri sana. Ah, kumbe bado unamkumbuka baby. Florence ya jambo, anakusalimia sana. Alidhani angekukuta lakini ndio hivyo tena. Atakuja tena siku nyingine. Yaani nimeenjoy kwa kweli. Aha, hakuna shida. Siku nyingine akija, mwambie akaekae basi jamani, asiwahi kuondoka. Au siku akiwa anakuja, au yeye anakuja siku za weekend. Nitakuwepo nyumbani pamoja na wewe. Tuweze kupiga stori nyingi. Mbili tatu nini, si unajua tena. Sawa baby, nitamjulisha hivyo, hakuna shida. Mambo mengine ya huko kazini yalojiri nini, hakuna mpya baby? Hakuna mpya kabisa baby. Ni majukumu ya siku zote kama kawaida, kazi ni zile zile, hakuna mpya kabisa kwa leo. Kwa hiyo ipo tu vile vile yani. Maisha tu ndo haya haya, kila ukienda kazini, kazi ni zile zile, wateja wanabadilika badilika, hivyo siku inaisha, si unajua tena. Okay, ni kweli dia. Sasa baby, nilikuwa nawaza kitu. Vipi, uliniambia nikitaka kufanya kazi, unaweza ukanipa kazi ofisini kwako. Sasa mi naona kama niko tayari, nisiwe nakaa tu nyumbani bure baby. Tuweze kusaidiana majukumu ya hapa nyumbani, au unasemaje?
Hilo ni wazo zuri baby, lakini unaonaje kwa sasa ukapumzika bado kwanza eh? Enjoy kwanza life. Baadaye baadaye huko nitakwambia tu uanze kufanya kazi, sawa? Sasa hivi enjoy kwanza bwana, usianze kuteseka bado mapema. Mi sitaki uteseke bwana.
Jamani baby Sam, mbona mimi sichoki? Eh, siwezi kuteseka bwana. Alafu isitoshe, itakuwa ni kwenye kampuni yako. Ingekuwa ni kwenye kampuni zingine, labda ndio hapo ungesema nachoka, lakini ni kwako. Bwana baby, unajua mimi nachoka sana nikaa nyumbani peke yangu kila siku. Panachosha ujue.
Jamani, basi acha kulalamika baby. Sawa, nitalifikiria hili swala afu nitakupa jibu, sawa? Usiwe na wasiwasi. Mimi tena, unachokitaka baby, mimi nitakufanyia. Kwa hiyo kama umeona ni sahihi kwako muda huu kufanya kazi, haina shida. Nipe muda kidogo nilifikiria hili swala. Nione nitakuweka kwenye kitengo gani baby, sawa?
Sawa baby, nashukuru sana. Nasubiri baby kwa jibu lako zuri. Yaani baby usinicheleweshe ujue. Yaani sijui nitakufanya nini. Yaani nasubiri kwa hamu zote. Najua utaniweka kwenye kitengo kizuri, si ndio baby?
Yaani baby, nataka leo furahi sana. Yaani nataka usiku wa leo, yaani iwe ni siku ambayo utaikumbuka sana. Sasa subiri, ngoja nimpigie mdogo wangu Rose, nimrushie kama 200,000 hivi. Niongezee kwenye pesa yangu nilionayo. Tujivinjari mpaka tufurahi. Yaani tufurahi mpaka mwisho. Yaani mdogo wangu yule hashindwi kitu. Nikimwambia tu nina shida, ananirushia chapa. Subiri kidogo nimpigie baby.
Wow, jamani, mpigie basi sasa hivi tuanze kula vitu vizuri mapema. Si unajua tena eh? Leo ni weekend, siku nzuri sana ya kula bata. Mpigie basi sasa hivi baby.
Poa poa, acha basi nirekebishe mambo faster.
Jamani, hawa ndugu zangu, mbona wananiumiza kichwa hivi jamani? Itafika lini mpaka hii hali iweze kuisha? Mimi wameshaniona sasa kama ndio sehemu yao ya kukimbilia wakipata matatizo. Yaani kaka Brighton tena ndo kashanipigia hapa. Ana shida ya usiku, sijui usiku ana shida gani. Yaani hata asemi shida yake, anasema tu emergency. Anahitaji pesa na pesa kwenye akaunti yangu ishaisha. Mpaka nimfuate tena mume wangu nimueleze shida. Jamani, yaani nimechoka na haya mambo.
Nitafanyaje sasa? Na ndio wao wananitegemea hivyo. Yaani hata sielewi. Sijui namfuataje mume wangu nianze kumuelezea jamani. Da,